Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Inasikitisha sana, ajiua kikatili kisa ugumu wa maisha. Mshukuru Mungu kwa kukupa maisha hata kama siyo mazuri, kwani kwa wengine ni magumu mpaka yanasababisha kifo. Naamini ni mzima mwanafamilia wa Limos, na kwa wewe ambaye siyo mzima, Mungu akusaidie uweze kuwa sawa. Mleta taarifa hii inaitwa Princess Kiuli 17. Mtu mmoja mkazi wa Kashai manispaa ya Bukoba mkoani Kagera amekutwa amejinyonga kwa kamba ya katani hadi kufa nyumbani kwake kwa kile kinachodaiwa kuwa ni kutokana na hali ngumu ya maisha baada ya kugundulika anaishi na virusi vya ukimwi. Marehemu huyo aliyetambulika kwa jina la Salvatore Rweyemamu mwenye umri wa miaka 47 amegundulika akiwa amefariki katika chumba chake alichokuwa akiishi katika nyumba ya Bi Tausi Ali mwenye nyumba hiyo. Mnamo tarehe 6 Januari 2019 majira ya saa 3 asubuhi, mara baada ya kijana wa kaka yake ambaye jina lake halikupatikana alipokwenda kumjulia hali. Imeelezwa na majirani wa marehemu kuwa mara baada ya kijana huyo kufika nyumbani kwa marehemu Salvatore, alibisha hodi kwa muda mrefu bila kujibiwa, na hapo ikabidi kuulizia taarifa zake kwa majirani. Hali hiyo sintofahamu ikapelekea majirani hao pamoja na rafiki wa marehemu huyo ndugu Andrew John kuchukua jukumu la kuchungulia dirishani. Ndipo alipogundua kuwa bwana Salvatore mwili wake ulikuwa ukining'inia juu ya dari akiwa tayari amekwisha fariki. Kutokana na hali hiyo, taarifa zilitolewa kwa mwenyekiti wa kijiji bwana Victor Herman na kufika eneo la tukio mara moja, kisha naye akalijulisha jeshi la polisi, ambapo baada ya polisi kuwasili eneo la tukio ndipo waliteremsha mwili wa marehemu kutoka katika kitanzi, na katika kupekua pekua ndani wakakutana na ujumbe ulioachwa na marehemu ukisomeka kuwa, na nukuu, nimeamua kujiua, maisha yamekuwa magumu, ukimwi noma, baiskeli yangu ipo kwa fundi, wapewe wanangu, mwisho wa kunukuu. Kwa upande wake mdogo wa marehemu Benedetta Rweyemamu mwenye umri wa miaka 30, kwa masikitiko makubwa akisimulia kuhusu msiba wa marehemu kaka yake, amesema kuwa kwa wiki 3 zilizopita marehemu alikuwa akijihisi kuumwa mara kwa mara, na baada ya kupimwa aligundulika kuwa ni mwathirika wa VVU, hali iliyomfanya aanze kuzorota kiafya na kuwa mtu wa mawazo sana. Kwa kipindi chote hicho hadi umauti unamfikia marehemu Salvatore, alikuwa akiishi peke yake na akiendelea na shughuli zake za kila siku za uchomeleaji vyuma, huku dada mtu akipata muda wa kwenda kumsabai pale ilipobidi. Kutokana na kifo hicho, baadhi ya marafiki na jirani wa marehemu hawakusita kuzungumzia tukio hilo, huku bwana Andrew John akidai kuwa marehemu alikuwa rafiki yake na wakifanya shughuli zao pamoja katika karakana yao ya uchomeleaji, na kwa mara ya mwisho waliachana juzi akiwa katika hali ya kawaida kama siku zote, japo alionekana mwenye mawazo sana. Naye ndugu Dennis James mwenye umri wa miaka 27, jirani wa marehemu alipokuwa akiishi, amenukuliwa akisema kuwa marehemu Salvatore Babu alikuwa mtu wa kujifungia ndani mara kwa mara, na wakati mwingine angeweza kujifungia kwa kipindi cha siku 3 bila kutoka nje, ingawaje aliishi kwa mahusiano mazuri yeye na majirani zake wengine. Mwili wa marehemu umechukuliwa na jeshi la polisi, ambapo mkuu wa upelelezi wilaya ya Bukoba amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na tayari umehifadhiwa chumba cha maiti katika hospitali ya rufaa Bukoba ukingoja taratibu za mazishi. Marehemu ameacha mke na watoto watatu, huku akisisitiza baskeli yake ipo kwa fundi wapewe watoto wake. Limo Media tunamwombea marehemu, Mungu ampunguzie adhabu za kaburi. Pia tunaomba roho wa kujiua ashindwe ili tusiendelee kuacha wajane, mayatima na kupoteza nguvu kazi ya taifa. Usisahau kuniachia komenti yako kutokana na habari husika na mimi nitaisoma. Mimi wananiita Princess Kiuli 17 na hii ni Limo Media. Asante.